Naomba mkae. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, katika haya mambo ya kisiasa na mikutano ya hadhara ya kuzungumza na watu kama ninavyozungumza na nyinyi, kunahitajika somo moja la muhimu sana, ni la kuangalia nyuso na ukaona hivi kweli bado wananisikiliza au wamechoka. Mimi jibu langu nikiwaangalia ninyi wote mmekaa, hata mama mara nyingine hata makalio yanaanza kuuma. Ndugu zangu, kwa hiyo mimi sitafanya hotuba. Mimi nina mambo mawili ya kusema. La kwanza, kwa ukoo wa Malecela. Kwa ukoo wa Malecela tunataka tuwaahidi wote waliosema mema hapa juu ya mwanangu kwamba sisi yale yote mema walioyasema ukoo wa kina Malecela tuyachukue kama ni nyota ya kutuongoza, uwe ni kama mwongozo kwetu. La sivyo, kama hatuwezi kufanya hivyo, basi tutakuwa ni watu wa ajabu sana. La pili, nataka niwashukuru sana ninyi wote mlioko hapa, pamoja na kuchoka, lakini mmetuvumilia. Kwa kweli kwenu sina chochote cha kuwapa, ila ninamuomba Mwenyezi Mungu mwenye rehema anayegawa vyote awajalie nyinyi moyo huu mwema wa kushirikiana na wenzenu, na moyo huo ukazidi kujengeka na kuendelea milini mwenu. Ndugu zangu, nikizidisha hapo nitakuwa sina uamini wa mimi ninayeyasema. Ndugu zangu, nirudie tena, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Sasa labda tukiendelea na taratibu, tutaanza na mzee ili aage kabisa na akimaliza aweze. Wapiga picha sana picha zenu, mkae mbali, tusingependa. Hebu tusikilizane, ngoja ngoja, hebu tusikilizane kidogo. Wapiga picha, hebu watu wa usalama mtusaidie. Wapiga picha tunaomba tupate, tunaomba mshuke pale chini, tunaomba haya.